Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari ya leo inaletwa nami Padre Paul Chembe, paroko wa parokia ya Kilimarondo, Jimbo Katoliki la Lindi. Ninaanza kwa kusoma Injili. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Tukufu kwako e Bwana. Ninasoma Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka wa 23. Yesu alienda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristu mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Tangu wakati huo Yesu akaanza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Injili ya leo tunasikia habari ya kuwa Bwana wetu Yesu Kristo anawauliza wale aliofuatana nao wanafunzi wake, watu huninena ya kuwa mimi ni nani? Tukio hili ndugu zangu wapendwa katika Kristo linatokea katika eneo linaloitwa Kaisaria Filipi. Kaisaria Filipi ni wapi? Kaisaria Filipi ni mji au ni eneo ambalo lilikuwepo kaskazini mashariki mwa ziwa Galilaya. Kutoka ziwa Galilaya mpaka unafika Kaisaria Filipi ni maili 25 sawasawa na kilomita 40. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo na wale aliofuatana nao wanapofika katika eneo hili, ndipo anawauliza swali hili, watu hunena ya kuwa mimi ni nani? Kwa sababu gani Yesu anauliza swali hili? Ndugu zangu, maelezo yake ni kama ifuatavyo. Kadiri ya ukweli wake, eneo lile ambalo Bwana wetu Yesu Kristo na wale aliofuatana nao mitume wake na wanafunzi wake, anapowauliza swali lile, anaona kuna mambo mengi ya kipagani yanayoendelea. Kwa sababu eneo hili linaloitwa Kaisaria Filipi halikuwa eneo la Wayahudi, lilikuwa eneo la watu ambao sio Wayahudi, wapo maeneo yale. Kwa hiyo eneo lile lilikuwa namba moja. Kulikuwa na mahekalu zaidi ya 14 ambayo yalikuwa yanaabudu miungu ya bahari, miungu ambayo yenye asili kutoka maeneo ya Syria. Pia eneo lile, ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kulikuwa na mlima unaitwa Mlima Kaisaria Filipi, na katika mlima huu tunaambiwa kulikuwepo na miungu ya kipagani na kulikuwepo na miungu inaitwa miungu ya Panias, lakini wakati ule baadaye ikabadilishwa jina ikawa inaitwa miungu ya Banias. Na pia ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika eneo hili la Kaisaria Filipi kulikuwa na pango. Pango hili lilikuwa linatumika kwa kutambika, na pango hili tunaambiwa pia ni chanzo cha mto Yordani.
Kwa hiyo pango lile watu walikuwa wanakuja kutambika, mambo ya kipagani yalikuwa yanaendelea pale. Na katika eneo hili la Kaisaria Filipi tunaambiwa Herode Mkuu alijenga hekalu kubwa kweli kweli ambalo alilipaka rangi nyeupe. Lakini ili hekalu kubwa ambayo ilikuwa zuri lilipakwa rangi nyeupe, baadaye akalikabidhi kwa Kaisari Filipo au Kaisari Filipi. Kaisari Filipi alikuwa mtawala wa dola ya Kirumi ya wakati huo. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, kifupi eneo hili la Kaisaria Filipi lilikuwa ni eneo la kipagani kupita maelezo. Bwana wetu Yesu Kristo ndipo anapoangalia mambo haya yote haya, anasema eneo hili, na kipindi kile Bwana wetu Yesu Kristo anakaribia kufa kwake hivi. Kwa hiyo akataka kujiridhisha kuwa mimi nikitoka, mimi nikifa, nikishapaa mbinguni, je, injili yangu, neno langu, wao watu wamelielewa au namna gani? Mambo haya ya kipagani yanayoendelea, watu hawa wananielewa mimi au la? Kwa nataka kujua, je, watu uninena kuwa mimi ni nani? Majibu yanayotoka ni yafuatayo. Wengine wanasema huyu Yohana, wengine Eliya, huu Yeremia au mmojawapo wa manabii wa kale. Kwa nini watu wengine walikuwa wanasema wewe Yesu ni Yohana Mbatizaji? Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Yohana Mbatizaji mwisho wake hivi tunaujua ya kuwa alikatwa kichwa na mfalme Herode kwa sababu ya kusema ukweli. Kwa hiyo Yesu anapotokea hivi, watu wengine wakasema ya kuwa huyu Yohana Mbatizaji huyu amekuja tena, amefufuka. Roho ya Yohana Mbatizaji imeingia kwa mtu huyu. Kwa hiyo wakawa wanasema ya kuwa sasa huyu Yohana Mbatizaji ametujia tena. Kwa hiyo wakawa wanafikiria Yesu ndiye Yohana Mbatizaji. Lakini pia wapo walikuwa wanadhani ya kuwa Yesu ni Eliya. Ukisoma kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 5, mwisho wa Eliya ulikuwa ni wa ajabu, sema ya kuwa alitoweka kwa upepo wa kisulisuli. Kwa hiyo Eliya, ndugu zangu, jamii ya Wayahudi walisema hivi, kabla Masia hajafika hivi, Eliya atakuja kwanza. Kwa hiyo Yesu anapotokea, Yesu anapokuja hivi, wakasema kumbe Eliya huyu tayari ameshakuja kabla Masia hajafika. Tunaamini ya kuwa atafika kwanza Eliya, yeye atakuwa mtangulizi kabla ya Masia kufika. Kwa hiyo akawa anasema huyu ndio Eliya. Kwa hiyo kuna watu walizani ya kuwa Yesu ndio Eliya, amerudi, yule aliyetoweka na upepo wa kisulisuli amekuja sasa ni huyu. Kwa hiyo watu wakanadhani ya kuwa Yesu ndio Eliya. Na wengine ndugu zangu wakasema ya kuwa Yesu huyu ni Yeremia. Yeremia ni nani? Ndugu zangu, Yeremia kadiri ya historia au kadiri ya jamii ya Wayahudi, tunaambiwa Wayahudi kabla ya kupelekwa utumwani, tunaambiwa huyu Yeremia alichofanya, alichukua altare na sanduku la agano akalificha. Kwa hiyo Wayahudi waliamini hivi, Huyu Yeremia kabla watu hatujaenda utumwani hivi, tuvifiche vitu hivi vitakatifu. Kwa hiyo huyu Yeremia akachukua ile altare ya kufukizia, akachukua sanduku la agano akalificha. Alafu wakachukuliwa kwenda utumwa pamoja na Yeremia. Kwa hiyo sasa watu wale wakawa wanasema hivi, huyu Yeremia ameficha vitu vyetu, ameficha sanduku la agano, ameficha hii altare ya kufukizia. Huyu Yeremia lazima atuoneshe kwanza vitu vyetu alivyoficha kabla Masia hajafika. Kwa hiyo wakawa wanaamini hivyo jamii ya Wayahudi. Kwa hiyo wanapomuona Yesu hivi, wakawa wanasadiki ya kuwa huyu ndiye Yeremia amekuja kutuonesha sanduku la agano na altare ya kufukizia aliyokuwa ameficha kabla ya kwenda utumwani. Kwa ndugu zangu, hayo ndiyo majibu ambayo waliotoa. Lakini Yesu kuthibitisha sasa, anataka kujua maoni, nyinyi mnasemaje? Nyinyi mitume wangu, wanafunzi wangu, nyinyi mnasemaje? Ndipo Petro anajitokeza, anasema ya kuwa wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Ndugu zangu, jibu lile Yesu linamfurahisha. Yesu anaona sasa ninaeleweka, angalau na kikundi hiki ninachokiongoza ninaeleweka kuwa mimi ni Kristo mpakwa mafuta wa Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo kwa jibu la Yohana anatosheka nalo, Petro anapewa madaraka, anakuwa Baba Mtakatifu wa kwanza. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapotafakari Injili hii ya leo, tumuombe Mwenyezi Mungu atuzidishie imani, tuweze kumsadiki Bwana wetu Yesu Kristo na tuweze kuishi Ukristo wetu, na tuwe na uhakika kuwa Kristo ndiye mpakwa mafuta, ndiye mwana wa Mungu. Niliyekuletea tafakari hii ya leo ni mimi Padre Paul Chembe, paroko wa parokia ya Kilimarondo, Jimbo Katoliki la Lindi. Tumsifu Yesu Kristo.